Mambo,
Poa, vipi?
najua unashangaa kuwa nimepajuaje hapa, ila sio mara ya kwanza kuja.
Una shida gani?
Kama hutojali, nilikuwa naomba nizungumze na wewe. Naomba uwe rafiki yangu au kakaangu wa hiari.
Kwa nini umenichagua mimi niwe rafiki yako au kaka kwa hiari, hali ya kuwa kuna watu wengi tu humo mtaani?
Ni kweli nimeona watu wengi sana na nimekutana na watu wengi sana, ila wewe upo tofauti na wao.
Katika maisha yangu nilishasema sihitaji rafiki wa kike, kwa sababu yaliyonikuta katika maisha yangu ni makubwa sana kupitia wanawake. Kwa nini unaamua kuwa malaya na kuuza mwili wako?
Nimegundua mwili wangu hauna thamani yoyote ile kwa mwanaume, na hii baada ya kupitia mambo mengi kwenye maisha yangu.
Mambo gani ambayo umepitia katika maisha yako mpaka imefika kipindi unaamua kuweka rehani mwili wako na maisha yako kwa ujumla?
Naitwa Chaugwadu Nyanga. Mimi ni binti mdogo sana mwenye umri wa miaka 19. Wakati nina umri wa miaka 18 nilipita njia ambayo sio sahihi.
Mama, nakufa.
Mama, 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 kwani unajisikiaje? Mama, basi subiri kwanza, natoka hivi narudi. Sawa mama, utakuwa sawa eh?
We, Simba haiwezi kufungwa na Yanga.
We, inafungwa.
Haiwezi. Kwa sababu gani? Sisi kitambo kwenye game, kwenye mpira.
Sawa, najua kabisa. Unajua mnavyotuzidi sisi, mnatuzidi kiuchawi.
Vyombo vyetu vya kazi tumeviacha kule Chambala, halafu na hela tunadai na kazi imesitishwa. Sasa je, vyombo vyetu tunavipataje na hela yetu tunaipataje?
Sasa tunywe, tumalize tuondoke.
Tunaidai. Haya,
Wewe tukienda tunaenda kuchukua fulu vyombo vyetu pamoja na ile yetu iliyobaki.
Lakini sisi ndio yaani sisi ndio tunajua mpira sisi.
Sisi tunapiga pale, tunaweka magoli, tunashinda, tunapiga huko.
Sawa, mnapiga mnaweka magoli, lakini sisi unajua sisi ndio, yaani sisi ndio wakulu.
sasa na mimi hapa nilipo nimeshalewa kibao, sijui kama nitaweza kufika hata huko Chambala.
Kama wamesitisha wamesitisha hao. Jamaa nitakukamata hata kwa mkono, tutavuka barabara safari. Tukachukua zana zetu zile. Na hela juu.
Ukienda wewe ndo vyombo vyangu vimerudi.
Peke yangu yule hatatoa hela. Mimi nawajua wale.
Sasa haya.
Hapo jino jino. Tumaliza hii twende.
Kaka, mama kule nyumbani anaumwa, amezidiwa sana, hali yake sio nzuri.
Kamwambia aende hospitali chap. Mimi namalizia chupa yangu moja ya komoni hapa nakuja. Nenda. Chaugwadu, nenda.
Kaka, lakini yule ni mama yetu sote. Yaani wewe unathamini pombe kuliko mama. Ungeacha hiyo pombe tuende tu mara moja tukamsaidie mama kisha utarudi.
Wako anaumwa, wewe unaacha kumpeleka hospitali kwa sababu ya pombe mwanangu.
We, mambo ya familia yangu hayakuhusu. Chaugwadu, ondoka, toka. Malizia zangu.
Wewe una akili.
Ni akili nazo sana.
Wewe katika kitu ambacho umeharibu ndugu yangu, hiyo leo umeharibu. Mama ndio mama.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi mtu wa Mungu natenda haki. Kwa hiyo ndio haki. Kimaliza hapa nitaenda. Wewe mtoto wa kike ndo anamsaidia mtoto wa kike mwenzake. Yule ni mama yangu. Kwa hiyo mdogo wangu ndo anampeleka mama yake hospitali. Mimi mtoto wa kiume, baba kaniachia majukumu. Acha waende.
Wewe vipi? Mbona mbio mbio? Kuna shida gani?
Mama yangu amezidiwa sana. Na hapa nimetoka huku kirabuni, lakini kaka ameshalewa. Yaani sijui hata nifanye nini.
Okay, sawa. Chaugwadu, Mimi nitakusaidia kumchukua mama yako kumpeleka hospitali, lakini kwa masharti. Nahitaji unipe nguvu kwanza, alafu ndo nikambebe mama yako nimpeleke hospitali.
Nguvu? Unamaanisha nini?
Kuhusu lile ombi langu la kukuoa, nadhani ukinikubalia nitafanya chochote kile utakacho.
Sikia, kama huwezi kufanya ubinadamu na kunisaidia bila kunifanya mtumwa wa maisha yako, basi acha. Nitamsaidia mama yangu mimi mwenyewe, lakini iwe mwanzo na mwisho leo ukiniona kunisimamisha, yaani nipite kama adui yako.
Sawa. Sasa mama yako afe.
Mzugu, nipo tayari kufanya unachokitaka, ila nione uzima wa mamangu.
Wow.
Asante babangu kwa kunipeleka hospitali.
Hata usijali mama yangu. Yaani kikubwa ni uzima wako, na tumepambana umepata uzima wako, hata mimi nashukuru kwa Mungu wangu. Chaugwadu, nadhani unafahamu makubaliano yetu baina mimi na wewe, na mama ameshapona. Kwa hiyo muda si mrefu nitakuja na mashehe ili kuidhinisha ndoa yetu.
Kuna kitu sikielewi. Haiwezekani nijisikie vibaya, afu nimefika hospitali sijatibiwa wala nini. Narudi nipo katika hali ya kawaida. Nahisi kuna uswahili ndani yake.
Mama, mimi sidhani kama kuna uswahili ndani yake. Acha hizo imani. Yaani hapa kilichobaki sasa hivi ni kumshukuru Mungu umepona na unaendelea salama. Japo nimeweka rehani maisha yangu.
Umetoa rehani maisha yako? Kivipi?
Ndiyo mama, nimeweka rehani maisha yangu. Tumekubaliana na Mzugu akikusaidia ukipona basi atanioa. Na hicho ndio kitu alichokuwa nakihitaji kwa muda mrefu sana.
Kwani umefanya hivi?
Nimefanya hivi kwa sababu yako, ili niokoe maisha yako. Na yeye ndo alikuwa msaada wa mwisho. Sikuwa na njia yoyote ile ya kusaidia mama yangu.
Kwa hiyo uko tayari kuolewa na Mzugu?
Kwa ajili yako.
Mimi nashindwa kukuelewa wewe binamungu. Hivi wewe ni mtu aina gani? Yaani mtoto wa kiume lakini huna msaada wowote, huna faida humu ndani. Mimi nilitegemea baada ya baba yako kufa, wewe ndo utatulea mimi na dada yako. Lakini wewe umekuwa ni bure, hamna chochote ambacho unatusaidia sisi. Mimi wa kuumwa nikaenda kusaidiwa na huyu mtoto. Yaani imefika hatua dada yako unaenda kumweka leani kwa sababu ya mipombe yako hiyo.
Hivi mama, una uhakika kabisa kwamba huyu binamungu ulimzaa kwa uchungu na ni mtoto wako?
Acha dharau wewe. Kama mama hajanizaa mimi, basi nimezaliwa na nani? Basi mwambie mama nitafutie mama yangu.
Sasa kama kweli huyu mama amekuzaa, tena sio tu kukuzaa, ni amekuzaa kwa uchungu, wewe mbona huna uchungu naye? Basi kama ni hivyo, wewe utakuwa na matatizo, si bure.
Kwani kuna shida gani wewe kumsaidia mama yako pia? Wewe si mtoto wa kike, si unapaswa kumsaidia mama yako? Alafu mimi najua mnaongea yote hayo kwa sababu ya swala la Mzugu. Ila hilo swala la Mzugu mimi sipaswi kulaumiwa kabisa, kwa sababu enzi za uhai wa marehemu baba alichukua vipande vingi vya mashamba kutoka kwa Mzugu na akimweka binti yake rehani. Sasa mimi hapo mnanilaumu nini? Pia hata wewe mwenyewe si umekubaliana na Mzugu? Ulimwambia akusaidie, akipona mama uolewe na yeye.
Hata kama hivi unadhani kama ungekuwa mstari wa mbele wa kumsaidia mama, mimi haya yote ningefanya au haya yote angetokea? Mimi naolewa na Mzugu sio kwamba kwa kupenda. Mimi naolewa na Mzugu kwa sababu ya kumsaidia mama yangu.
Sasa nisikilizeni, mimi ndo kiongozi kwenye hii familia na mimi ndo na sauti ya mwisho. Kwa hiyo Mzugu atakuja kuoa hapa. Tumeelewana?
Habari.
Salama, karibuni.
Asante. Kwema. Asalamu alaykum. Naam bwana shemeji. Kwema. Ehe, habari za hapa shemeji?
Salama bwana Mzugu, tajiri yangu. Mgonjwa anaendelea vizuri. Karibuni.
Nashukuru kwa uzima wa mama. Sasa ndo nimekuja ili kumaliza ile jambo letu, na ndio maana nimekuja na shehe kabisa.
Mimi sina pingamizi. Binti yule pale, she, washa ubani. Jamaa achukue jiko lake.
Mbona unakaa mbali? Njoo tukunje goti uniozeshe, si umelipwa?
Haya sawa.
Nataka nikastarehe na mke wangu bwana, nataka unihalalishe.
Sawa shehe wangu, sawa.
Kaka, sijaelewa au sijasikia vizuri? Yaani mimi ndo niolewe au?
Kwani hapa kuna binti mwingine? Wewe ndo unahitajika kuolewa. Na hii taarifa sio ngeni kwako. Maana mshakubaliana na Mzugu au unajisaulisha?
Hapana. Mimi sitaki ndoa ya kihivyo. Kwanza mimi sikumkubalia.
Wewe wacha kutia ulimi puani, wacha kujisaulisha wewe. Haya makubaliano baina kwangu mimi na wewe ulikubali mwenyewe. Na isitoshe marehemu baba yako ameshachukua vipande vingi vya mashamba nimemkatia kule bondeni kwa ajili yako. Sasa usikoroge ndonya. Alafu umemwona huyu kaka yako huyu, nishanunua pombe nyingi sana, ina maana pesa zangu nyingi anakula. Maboksi ya sigara ndio usiseme. Kwa hiyo usikoroge ndonya. Usinitafute, hii ndoa inapita. She, tia ubani.
Al-Fatiha.
Labda tu mimi nikwambie ukweli, mimi nitakuoa. Kwa hiyo ondoa mashaka, ondoa pressure. Sawa sawa eh?
Ni ndoto au ni kweli?
Kwani umelala mpaka wote? Haya mambo ni mubashara. Wazungu wanasema niko live.
Sasa kama ulijua una haya mambo, kwa nini unalazimisha kunioa? Lengo lako ni nini haswa?
Kumbe labda tu nikwambie kitu kimoja. Lengo ni kulipa deni langu ambalo nilikuwa namdai marehemu baba yako. Pili, nimekuoa Sio kama ukajua labda nina mapenzi ya dhati na wewe. Hapana. Nilitaka nijue kile kinachokufanya uringe hapa kijijini ni nini? Maana unajifanya unalinda sana usichana wako. Sasa mimi ndiyo kidume niliyofanikiwa kutoa usichana wako. Ah, kweli pesa ina nguvu sana. Unaweza kufanya kitu chochote kile. Nimekulamba.
Kwa hiyo lengo lako lilikuwa ni mwili wangu tu na ufarika ujione wewe kidume, si ndio? Basi sawa, asante sana, nashukuru kwa kulijua hilo. Basi naomba taraka yangu nirudi kwa wazazi wangu, maana umeshapata ulichokitaka.
We, nani atoe talaka? Labda tu nikwambie, umefeli. Mimi bado nina matumizi na mwili wako mpaka pale nitapokuwa nimeridhika kwa deni ambalo nilikuwa namdai marehemu baba yako. Alafu kitu usichokijua, nimekuwinda kwa muda mrefu sana, nimefanya mawindo yangu kwa kutumia nguvu nyingi sana, ikanilazimu mpaka nitafute kauchawi kidogo cha kumloga mama yako, ili mradi nikuingize katika mtego wangu, na umeingia. Kwa hiyo sasa wewe ni mke wangu, ni mali yangu, na kutumia ninavyotaka mimi. Mimi ndo mwenye mamlaka. Na labda tu nikwambie, nina uwezo nikaoa hata wake wanne, watatu nitakaojisikia.
Aha, kumbe hizi ndizo tabia zako eh? Kunyanyasa wanawake. Mimi nadhani tutashindwana. Siwezi kuishi na mwanaume katili.
Ah, baby, hapana. Nilikuwa tunataka kumpeperusha huyu kimbunga ili mradi nibaki na king'asi kimwali changu, ni enjoy katika ndoa yangu mpya, ili huyu nimweke kando kidogo. Sawa sawa mamangu, eh? Hey. Eh? We kazi yako kulambwa na kulambwa tu, mapenzi yako hapa.
Chaugwadu, vipi? Mbona umekaa njiani alafu unalia hivi? Kuna shida yoyote?
Nimemfumania mume wangu, alafu amenitolea maneno makali sana.
Huyo ndio Mzugu sasa. Na hata mimi mara ya kwanza niliposikia umeolewa, tena aliyekuwa ni Mzugu, nilijua kabisa kama ya mambo yatatokea. Pole sana. Alafu nakaa nafikiria, ulikubali kubali vipi kuolewa na Mzugu?
Sio kwamba nilikubali kwa ridhaa yangu, alinilazimisha na nilifanya hayo yote kwa sababu ya kuokoa maisha ya mama yangu.
Ni wazi kabisa Mzugu hawezi kubadilika. Yaani ni yupo vile na ataendelea kuwa vile maisha yake yote. Ni wazi kabisa kwenye hilo alitumia pia uchawi wake. Kwa sababu yule baba anaamini sana ushirikina. Na hiko ndo kigezo kikubwa cha kupata wasichana katika huu mji. Yaani Mzugu hawezi kubadilika. Chaugwadu, ukweli ni kwamba hata mimi usichana wangu alinitoa ni huyo huyo Mzugu. Na ndio maana nakwambia hawezi kubadilika kamwe. Sasa ushauri wangu kwako ni kudai talaka tu na si kingine.
Talaka nimemuomba, lakini amegoma kutoa kabisa.
Amegoma kutoa talaka. Nafikiri ufanye kama nilivyofanya mimi. Maana hata mimi badala ya kunitoa usichana wangu alinioa na akagoma kutoa talaka hivyo hivyo. Nilichofanya ni kukimbia katika huu mji na kwenda kutafuta maisha yangu huko kwingine. Sasa cha kukushauri tu, na wewe inabidi ukimbie katika huu mji. Nenda katafute maisha sehemu nyingine. Hakuna ndoa hapo. Hivi hiyo ni ndoa au ni mateso?
Unadhani nikimbie itakuwa sahihi? Na hata nikimbia hapa kijijini, nitaenda wapi sasa?
Chaugwadu, ni bora ukapate mateso ya sehemu ambapo hata upajui kuliko kupata mateso katika mji huu huu ambao huyo mtu yupo tena kigezo kikubwa ni ndoa. Ndoa gani hiyo?
Kwa hiyo unataka kuniambia wanaume wote huwa wanathamini miili yetu tu na sio utu wetu?
Kwenye hilo sina majibu kamili, ila ninachofahamu kuna baadhi ya wanaume wakishaona mwili wako tu huwa hauna thamani tena kwao.
Wewe Shauwalu. Shauwalu. Shemeji tu ya mke wako unaondoka naye sasa hivi. Wewe Shauwalu.
Vipi jamani?
Shemeji, chukua mke wako ondoka naye sasa hivi, mshike ondoka naye.
Mimi sitaki bwana, mimi sitaki kuondoka naye, sitaki.
Jamani, ungemwacha kwanza apumzike basi, atulize akili yake kidogo.
Hakuna cha kupumzika. Wewe mama kwanza una makosa. Wewe huyo hapo unafanya familia isikae sawa kwa sababu gani? Huyo ni mke wa mtu. Unakaaje naye ndani? Naamua kuokoka, kumjua Mungu mimi nimeamua nitende haki. Hiyo ndo haki. Ondoka na mke wako shemeji.
Twende.
Baba, mwache apumzike, yaliyomkuta sio madogo yale.
We mama, nimejaribu kuwaheshimu lakini sasa naona heshima sasa imezidi, mnaona mkimya sana. Mimi sina ukimya huo. Marehemu mume wako ashakula vya kwangu vingi, ameshanidanganya sana, nikavumilia. Sasa nimempata amekuwa mke wangu, pia mnanipangia masharti. Unanipangia masharti kuondoka na mke wangu?
Chukua mke wako ondoka naye.
Wewe, hebu twende.
Mimi sitaki bwana, niache, sitaki kuondoka na wewe.
Nimemaliza.
Shemeji, shemeji, hamna maongezi. Mshike. Ondoka naye.
Mimi sitaki lakini.
Wewe, takula makofi hapa.
Ondoka.
Nina Mungu.
Ondoka, toka.
Nawe una roho mbaya. Yaani badala ya kumtetea dada yako unakaa unamtetea mtu baki.
Kuna mjadala.